Salamu.
Mambo vipi?
Shwari, uko freshi?
Niko freshi
Bana shughuli mnyama anayo hapa leo.
Sio anayo yeye, anayo Kagera. Ujue tumefika hapa tunamshukuru Mungu kwa sapoti kubwa nilopata kwa kakaangu Joshua Morogoro, lakini bila kumsahau Nevashai, Jabu Hamisi Engineer, Maulidi Kigamboni mzee wa bandari, lakini pia na kwa Unyango Suba mzee wa Merelani Rorya. Sapoti zao nazithamini sana kuhakikisha Mzaramo anatembea hii sehemu, lakini bila kumsahau kabisa Simba Bingwa, watengenezaji wa trela, lakini pia wasafirishaji wa mizigo kwa uaminifu mkubwa. Ndio maana Mzaramo niko hapa, tumekuja kanda ya Ziwa kuhakikisha tumekuja kukusanya alama 9. Alama 9 sio hivi hivi tu. Tumesema alama 9 tunapokusanya tunajitahidi na idadi ya magoli ifike zaidi ya 10, tusiwe chini ya 10. Kwa hiyo tulishakuja, tumeanza na Geita. Ile ya Geita tumetoa onyo kwa timu zote zile zinazopewa maelekezo kupeleka kwenye uwanja wa shamba la mpunga, yani viwanja visizochezeka. Unajua Simba mpira wake ni biriani. Sasa kama hujakwenda kuweka kwenye uwanja mzuri kama ule, wanajua watapata uhaba wa magoli. Kwa hiyo tumeonyesha mfano kule, na yoyote atakayojitokeza akifanya vile, basi ajue kwamba Simba tunasema ile usemi wetu, msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia tutamchungulia mtoto mkubwa mwenzetu itakuwa aghalabu kumchungulia, tutapeana tabu, lakini kwa hawa watoto tutawachungulia.
Kampeni kubwa imekuwa ni alama 9 pamoja na magoli 10. Kwa nini hasa inazungumziwa magoli 10?
Msingi mkubwa wa Simba hii kwanza inatakiwa kueleweka. Kuna baadhi ya kuzidiwa pointi ile unaweza kusema ni homa ya mafua kabla ya ligi ikiwa bado. Unaona Azam alizidi lakini akashuka. Sawa sawa, eh? Lakini pia unaona huyu mwenzetu nayo Utopolo amezidi, lakini pia tuna imani atashuka. Kwa hiyo wale ambao wachambuzi wengi wanasema kwamba Simba hana kikosi, Simba hana fuadi, hana nini, tunawaonyesha kwamba Simba hana fuadi, sijui Simba hana nini, lakini unayaona hayo magoli ambayo timu nyingine yoyote haiwezi hiyo. Kuna watu kabisa na wengine wana Simba wanakwambia kabisa Simba tutafute sijui nini na nini, hatuwezi kufanya haya haya. Simba kikosi kile cha first 11 ikiwa iko kamili, biriani unaiona. Kukiwa na pale kuna mapungufu ndo tunakuwa na shida. Na umemsikia kabisa master plan Salimu try again amekwambia watakuja wachezaji, vyuma vitashuka. Sasa pale vikishashuka vile, sasa tutaunganisha na hivi vya kikosi cha kwanza, tutatengeneza kikosi kimoja ambayo kutakuwa sasa na kikosi kipana, anayotoka moto, anayoingia moto, anayotoka atakayotoka anastaajabisha watu, atakayoingia anashangaza watu.
Lile pila Serena ambalo lilizungumzia tutakwenda kulishuhudia ndani ya dakika 90 Mzaramo.
Yes, na imani maji yalokuwepo yatakauka. Kwa bahati mbaya tumekuja, mvua ilikuwa nyingi sana toka asubuhi, lakini kivyovyote kabisa tunaona kwamba tokea saa 8:30 9 kijua kimeanza kwa mbali. Naamini maji kama yatakuwa yalikaa yatakuwa yamevutika. Kwa hiyo tutaitarajia ile biriani pila senene, tutalitarajia. Kama pichi itakuwa kavu, tunaika nani hiyo ambayo tunajua kabisa tunatakiwa kuibuka na ushindi wa magoli mengi.
Ushindi wa mabao mengi, nani hasa ambaye unamuona leo akifungua nyavu za mpinzani kwa upande wa Simba Sports Club?
Kwa Simba kujadili hilo ni ngumu sana, kwa sababu Simba yoyote anafunga. Unaweza ukasema Moses Phiri kwa mapenzi yako, lakini ukashangaa Chama akaua. Unaweza kusema atafunga Sako, lakini utashangaa tena anakuja kuua Muzamiru Yasini. Kwa hiyo Simba kila mchezaji anakuwa bora na anahitaji kufanya kitu kikubwa ambacho kitakachokuwa kitapata faida kwa wana Simba.
Jenerali Moses Phiri hakuliona bao mara ya kwanza, lakini leo pia anaingia uwanjani. Kipi hasa ambacho anatarajia?
Jenerali anaga pressure ya aina yoyote kwenye hiyo, kwa sababu ilishawahi kutokea. Jana nadhani tulizungumza, Jenerali alivyokuwa na magoli 7, Mayele alikuwa na 10, lakini hapo alihaso kwenye mechi 3 na wana Simba walikuwa na wasiwasi, vipi upepo umekata, alikuwa afungi, lakini akaja mechi 2 akatia 3, tukawa kwenye 10. Kwa hiyo zile goli ambazo zilizozidi 3 kwake yeye ni kawaida.
Kwa sababu na Simba hii ushindi wao wa magoli mengi, hizo kuzipata zitakuwa rahisi. Juzi tu imekataa kule. Imekataa, haikuwa bahati yake. Na umeona alipata nafasi na kipa hakupata. Kwa hiyo tunasema tu kadri tunavyokwenda yule tutamfikia.
Ebana, neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao mpaka hivi sasa hawajafika katika uwanja huu wa Kaitaba.
Mashabiki watafika, ujue muda bado, mechi saa 1 na saa hizi nadhani ni saa 11, saa 11, lakini tumeona makundi ya watu yanaanza kutiririka. Kwa hiyo wewe unavyoona hapa ukiangalia tu unaona wote wana Simba. Kwa hiyo Simba kubwa, kila mkoa tunaokwenda tunakutana na wana Simba wenzetu.
Mechi inaweza ikawa ni nyepesi kwa Simba.
Kwa kikosi chetu akina majeraha kiko vizuri, kocha wa fitness anawatrain vizuri kama unavyoona tokea tumeanza mechi 4-5 hakuna majeraha, basi nina hakika jambo litakuwa zuri. Si umeona sasa hivi?
Hakuna sababu zitakazopatikana pindi Simba itakapopoteza alama tatu katika uwanja huo.
Kwenye mpira kuna matokeo matatu, lakini kwenye Simba hii sisi sasa hivi tumepanga yawe mawili, aidha draw au kushinda. Na hiyo draw ni aghalabu sana sana. Umeona, pamoja unavyoona Simba kila inavyocheza unaona refa yuko upande mwingine. Kila inavyocheza Simba unaona vitu viwili vitatu mapungufu ya refa ambayo inawadharimu. Lakini tunasema tu kwa kuwa tuna uhitaji ubingwa, basi kila tunapokwenda tutanyakua pointi tatu
Simba sasa hivi yake matokeo mawili, sare
au kushinda.
sare, ndio unavyomaliza MZARAMO, hakuna kupoteza.
Au kushinda. Ndio tunavyokuambia hivyo. Hatupotezi Simba.
Hii kanda ya ziwa 9 lazima ziondoke.
9 lazima ziondoke, wala hatuna wasiwasi nazo.
Tutafutane baada ya dakika 90.
Inshallah kwa baraka zake.